Shirika la huduma za misitu humu nchini KFS katika kaunti ya Embu limeongoza wakazi wa Mvuvoni ama Mvuvori katika kaunti ndogo ya Embu Kaskazini katika kupanda miche 17,500 ya miti ya kiasili katika msitu wa Irangi. Zoezi hilo ni sehemu ya mpango wa upandaji miti katika msitu wa mvua fupi unaolenga kuwezesha kaunti hiyo kufikia lengo la kupanda miche milioni 1.4 mwaka huu, kulingana na kamishna wa kaunti ya Embu Jacob Buo na mhifadhi wa kaunti hiyo Miriam Kamau. Alisema wanakaribia kufikia milioni 1 na ana matumaini kuwa hadi mwisho wa mvua fupi mwezi Januari mwaka ujao watakuwa wamefikia lengo lao la kupanda miti.
Maji haitoki kwa mifereji, inatoka kwa mazingira. Tusipotunza mazingira hata maji hatupati. Na hii maji mnaona huku Dhambana ndio inakunywa huko Mwea, tunangojea huko Mwea Game Reserve. Hata Kirinyaga inaingojea kwa sababu this a catchment, lazima tuitunze.
Kutoka mwezi wa Mei mpaka sasa tulikuwa kwa ile tunaita long rain season, lakini kuanzia leo kwenda mbele mpaka Januari tuko kwa short rain season. Saa hii tumefika karibu milioni 1 na tuko na mtandao inaitwa Jaza Miti. Kila miti tukipanda tunaweka kwa ile mtandao, ndio hata serikali kuu wanaona ile kaunti ya Embu inafanya. Jana peke yake governor wa Embu alipeana miti, I mean fruit trees kama 8,000, 8,000 na zaidi huko pande ya Mbeere, Mwea huko. Na leo pia tumeona vile KFS wamejitolea na washirika wametoa miche mingi sana, zaidi ya 17,000, na tunaendelea hivyo.
Ninawaomba na wahimiza tuchukue nafasi hii, mvua iko na sisi, tuendelee kupanda miti. Kwa siku ya leo tumeanzisha rasmi upanzi wa miti hapa Embu County. Kwa hivyo kila mtu wakulima mahali uko pale mpande miti. Miti tuko nayo ya kutosha. Tumelisha miti, tumelea miti kwa nasari zetu ya Kenya Forest Service, idara ya misitu, na tuko na nasari pia imewekwa na community. Community Forest Associations wako na miche yao pale. Tuko na nasari zingine za watu binafsi. Kwa hivyo miche tuko nayo ya kutosha.